Niambie hapo.
Simba kuingia robo finali kawaida Young Africans mpaka mpambane.
Ndio maana nimekuuliza kula ugali kwa mchuzi wa nyama ni kutoboa maisha?
Hatua.
Hatua kwamba ndio unaelekea kula nyama.
Ndio.
Aisee, labda ungesema bora mimi ni kibogoyo, kula nyama siwezi. Ndio maana nimekula ugali na mchuzi wake. Ningekuelewa. Simba bado hajafanikiwa. Tanzania hakuna timu iliyofanikiwa CAF. Naomba nieleweke hivyo. Tanzania hakuna timu iliyofanikiwa CAF. Tunatafuta mafanikio CAF. Sio, umenielewa? Na mafanikio tunayotafuta sisi ni kubeba ile kombe. Hayo ndio mafanikio. Simba na kombe gani la CAF? Niambie hapa. Kama makundi, Singida yumo, Azam yumo, atende skafu.
Shirikisho.
Umeelewa? Na Mungu alicheza, biashara alifika.
Nusu finali shirikisho kafika Simba finali.
Sikiliza, fainali Simba amefika na Yanga amefika. Kipi cha kujitambia kwangu? Leo mimi sina cha kumtambia yeye.
Wewe una kipi cha kumtambia yeye?
Mimi sasa hivi ninachotafuta namna nikibeba ile kombe ndio nimwambie Simba, mimi na kombe la CAF, wewe unalo? Na yeye abebe kombe la CAF aje anitambie mimi na kombe la CAF, wewe unalo? Ndio nitasema amefanikiwa. Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Umaskini hautoki hivyo. Waandishi waambieni, nyinyi ndio mnawapa sifa za kipumbavu Simba kwamba Simba amefanikiwa CAF. Amefanikiwa kwa lipi? Kuwepo namba 5 bora kwa barani Afrika, anafungwa mara 6 na Yanga. Anakosa ubingwa baki tu baki hapo. Leo hii nikwambie, Singida yumo, Azam yumo, Yanga yumo, Simba yumo. Aidha Singida au Azam akibeba kombe la CAF, utaniambia Simba na Yanga ndio wenye mafanikio makubwa kuliko Azam au Singida? Nani ataonekana mwenye mafanikio CAF?
Mwenye kombe.
Sasa mimi leo nacheza na JS Kabylie, ana vikombe vitatu vya CAF, lakini top 10 hayumo. Nacheza na FAR Rabat, ana vikombe zaidi ya vitatu CAF, top 10 hayumo kwenye renki. Leo unakaa na akili zako sijui za kutumwa wapi ambazo zinaishia kuwa nani, sijui tunadanganyana, kando ni lishe bora, ni chakula bora kwa ubongo, mimi sielewi. Unakuja kusema Simba na mafanikio CAF. Mafanikio yapi aliyoyafanya? Eti nakuuliza mafanikio yapi? Piramidi kabeba kombe la klabu bingwa, wote tumeona msimu jana 2024-25. Yuko namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Hayupo.
Yuko namba 4 kwa ubora barani Afrika. Yuko namba 6 kwa ubora barani Afrika. Leo uanze kuniambia Simba na mafanikio kuliko Piramidi. Mimi nitakuwa namfundisha mtoto mpira hapo? Nakuuliza. Leo nikae kibongo bongo kivipi?
Kibongo bongo.
RS Berkane amebeba kombe yuko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Uongo kweli? Natakiwa nizungumze vitu kama ni mtoto wa viadapt. Yes, hiki kinachoongelewa ni point. Bwana, Simba amekuwa na nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ndani ya hii nafasi ya 5 ana kikombe cha CAF. Amepata kwa kustruggle 1 2 3.
Pengine kinachomweka pale namba 5 ni nini?
Hivi tunavyosema tunakusanya maoni. Unaweza ukamwona kijana yeyote wa ovyo kabisa akatoa point ya msingi kabisa, huwezi kumpa heshima yake.
Unampa?
Simba labda amefika pale kwa kupiga danadana.
Kwa hiyo mnatakiwa kumheshimu pia.
Nani? Mimi naheshimu kwa mchango wake wa mawazo, sio kusema kuna uchumi wowote ameuleta. Haupo. Simba kuna kombe lolote ameleta kutoka CAF, hiyo shirikisho au klabu bingwa? Kama hamna, unanifanyaje? Unanishawishi vipi nimwambie Simba ndio top club labda Tanzania kwenye michuano ya CAF? Kipi? Leo hii tunapozungumza CAF, Simba na Yanga aliyecheza mara nyingi zaidi CAF ni Yanga. Lakini nakuja kuijaji timu yangu, Yanga ndio amecheza mara nyingi zaidi CAF. Una mafanikio gani? Umeleta kitu gani cha ziada? Kwa tujaji vitu kwa matokeo. Umeelewa? Simba is never never, labda umdanganye mlevi, mdanganye mgonjwa yuko wodini aliyopo Mirembe, kumwambia Simba amefanya vizuri, au mtu anayetoka gerezani leo Simba amefanya vizuri, hajafuatilia hajaperuzi, anaweza kukuelewa. Lakini mimi ninayekaa hapa kila siku naangalia, huwezi kunishawishi. Na tena ndio leo nakwambieni, leo Simba kule kimataifa anaenda kutia aibu,
Aibu gani?
anafungwa kule ugenini kama alivyoenda Azam na Singida, anaenda kufungwa, anarudi nyumbani hapo.
Na nafasi bado anayo.
Anao anacheza na Vipers yote, anacheza na Horoya ambayo ilienda kule kwenye loji ambayo wadada wanafanya udangulo pale. Tuzungumze football. Horoya alileta ujinga, alijua kabisa ameshafanikiwa. Anakuja hapa na pointi 6, anajua nikimfunga Simba naenda na 9. Wakati Simba naye anamlia timing. Anamuonyesha mwenzio Horoya gesti za ofyo. Nenda kalale hapa. Asubuhi tukutane dakika 90 pale Benjamin. Wachezaji wanakuja wamelewa wa Horoya. Simba anajibondea tu goli 7. Anafikiri hili kundi ni leo. Ngoja. Petro Atletico ametoka kule, kaambia hizo gesti zako za ovyo sitaki. Uchumi ninao, najiweze, twende dakika 90. Amemlamba. Anaenda kule, ameenda kwa kuungaunga tena. Tusije tukasikia kule Mali. Waandishi wa Mali tunawaomba msiandike Tanzania yadaiwa. Wamekuja huko, yani Watanzania tumeenda kule tumekopa guest. Sisi Watanzania tuko hivyo. Kama ni Simba andikeni kabisa Simba inadaiwa. Hotelini najua uwezo kulala hotelini hamna. Wewe. Hela hotelini Simba utolee wapi? Nakwambia leo hapa. Simba hela hotelini watolee wapi?
Wanatajiri.
Tajiri gani?
Mo.
Kasusa. Kasusa. Wanaenda kule Mali wanagongwa. Wanarudi hapa na Esperance de Tunis wanagongwa. Kinabaki nini? Wanyakyusa wanasema kilichobakia twalimenye tolole. Unajua hiyo? Twalimenye tolole.
Kesho
Tukienda kuita tukulia.
Hongera sana. Kesho mnacheza dhidi ya JS. Unatamani kuona Prince Dube akianza ama Boyeli?
Mimi natamani sana Prince Dube aanze kama kawaida, kwa sababu uwezo wa Prince Dube Mpumelelo ni mkubwa sana.
Kwa kumalizia.
Mimi lazima hapa nizungumze. Andy Boyeli ni mshambuliaji wa Yanga. Prince Dube Mpumelelo ni mshambuliaji wa Yanga. Mimi first choice yangu ni Prince Dube Mpumelelo. Hata ile mechi ya kwanza anacheza, mimi nilipiga dua zangu na sala zangu kumwombea Prince Dube Mpumelelo aanze na afunge. Hatimaye Mungu alisikia dua zangu na alicheza na kafunga na akaibeba Yanga mgongoni mwake au kwenye mabega yake. Hii ni raundi nyingine anaenda kule. Mimi namtabiria kuanzia hii mwezi wa 11 ni mwezi wake wa bahati, na naamini kule anaenda kufunga tena.
Mnaweza kuibuka na ushindi wa goli ngapi?
Namuona Prince Dube Mpumelelo kwa sababu hapa Tanzania yule golikipa wa AS FAR Rabat aliokoa sana AS FAR Rabat. Saving 9, saves 9, sio za kitoto.
Unamshauri nini Prince Dube kutumia pengine golikipa wa FAR Rabat ndio kama ulivyosema amefanya saves na ndo aliokoa FAR Rabat. Pengine unatamani kuona wakimfunga kwa njia gani, pengine mipira ya chini ya juu ama
Yaani yule wa Jessica Bili nilivyomwona alivyocheza na National Real, tutapita mle mle.
yule wa FAR Rabat?
Tunapita mle mle, ni kutandika mashuti goli. Yule ni kumpelekea bonge. Yule tumemwona Mlenda. Yule golikipa yule Mlenda tunampelekea moto mpaka jute. Yule tukimkosa Kama National Rally amemlamba goli 4, asisi 5.
4. Kesho. Nipangie kikosi chako cha kesho.
Kama kawaida golini Diallo. Israel Mwenda namba 2. Mohamed Hussein namba 3. 4 na 5 Baka na Jobu. Umenielewa? 6 tunaenda na Mduke Abuya kama kawaida. 7 tunaenda na Max Nzengeli pale. 8 hapa Mudathir haya mzee wa kazi, Ginja Nginja. Umenielewa? Usiangalie zile nini nywele zake zile. Yaani ukimwangalia kwa mbali utahisi Marcelo mwenyewe huyo hapa. Umenielewa? Ukienda namba 9 pale tunamaliza na Prince Dube Mpumelelo. Namba 10 mwenyewe Pedo Zouzoua, mchezaji icon ya Tanzania, icon ya ligi kuu Tanzania hapa, sawa? Yaani leo tunavyozungumza Tanzania, tunavyozungumza NBC Premier League, anayeipa sifa ni Pacome Zouzoua kama kawaida. 11 huko. Mzee wenye rasta hapa Kisokote, yaani sisi rasta zinafanya kazi. Ila kwa wenzetu rasta zimekuwa urembo. Umenielewa? Au mzigo. Sasa namba 11 kama kawaida nimekwambia huyo nani?
Pacome. Nani?
Wewe rasta zake zinafanya kazi.
Ekua.
Hey, umenielewa? Tena ile iite nini unajua?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Mimi na tena uiambie ile digidigi ile. Unajua kukamata digidigi ni kazi. Unajua? Wauliza wawindaji, kukamata digidigi ni kazi. Kumkamata Ecua ni kazi. Umeelewa? Ecua ni muda wake cha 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 amemwaga macross. Akitoka hapo unaweza kumtia mtoto wa nyumbani hapo.
Edmund.
Edmund star wetu wa baadaye. Kimwondoa Clement Mzize tukila mihela. Edmund John ndo star wetu. Umeelewa? Alafu huku pembeni tukiona nani tena namba 7 tuna mtoto zao ambalo lilitoka EF. Unajua hiyo? Hatari. Kifaru kifaru kweli. Kombola kombola kweli. Mashine gol mashine hiyo. Umeelewa? Ikikuchika kudadadeki wewe mwenyewe utaomba po. Waarabu wenyewe wataomba po. Unamjua huyo ni nani?
Ni nani?
Wewe hujamjua tu.
Sifuatilii wachezaji.
Alitoka EF akaenda Tabora.
Akaenda.
Na akatusumbua kusumbua kote. Tukamwambia njoo nyumbani. Unamjua huyo?
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo maarifa mengi. Sawa? Sasa wale kesho watakuwa wanafurahi kumuona Marcelo uwanjani, kumuona Iniesta uwanjani, kumuona Palmer uwanjani, lakini pia kuwaona wale wachezaji wengine CR7 wakati wakiwa kwenye ubora wao pale Manchester United. Umeelewa? Hapo mbinu unajua tumechukua wapi?
Wapi?
Unamjua kocha wa Chelsea?
Simjui.
Anaitwa nani?
Simfahamu.
Enzo nani? Anaitwa Enzo nani?
Wa Simba amechukua nani za wapi? Mbinu za nani?
Nani?
Kocha wa Simba.
Sasa wewe mimi ndio napochoka.
Kwa kumalizia.
Kwanza yule kocha unajua yule Matatu Pantev, unajua yule ni mpigaji. Umeelewa? Yule ni mdalali wa Mbeya kule. Alikuwa mdalali wa mashamba. Ndio maana amejichora hivi, unakuta mwili wako na lamani lamani. Zile ni lamani za viwanja alizokuwa anaziuza Mbeya. Umeelewa? Wala Simba unamuona ni meneja. Sielewi. Yule alikuwa ni dalali wa Mbeya na nimefanya naye dalali.
Ha?
Pantev mimi ananijua. Siku moja ukimfanyia interview muulize, Pantev, you know Uchebe Yanga?
Nitamuuliza.
Yes, anakwambia yeah my friend. We was together for broker. Ah, okay. Where? Anakwambia Wanyakyusa. Umeelewa? Hiyo ni Mnyakyusa. Ila kidogo bahati nzuri yeye alichokuwa ametuzidi, kuna wakati ujanja ujanja mwingi Kiingereza, si unajua? Sometimes ukijua lugha nyingi inasaidia. Kwa hiyo akajichomeka huko na ule weupe wake, alivyorudi naona anatambulishwa Simba. Eti meneja. Jamani. Na mimi siku moja nitakuwa meneja.
Na usikute wewe ndio jasusi wako.
Yule dalali wa Mbeya wa viwanja na mpira wapi na wapi.